Na taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Karibu katika chaneli yetu pendwa ya U Media ama Upashanaji Media. Upo nami Ankoto Mpanji, mpashanaji wako, na kama ambavyo nimesha kujuza kwamba tutakuwa na kolamu ambayo inazungumzia kuhusiana na neno la Mungu ama ujumbe kutoka kwa Mungu ama message from Allah. Ni kolamu ambayo itakuwa inakujia kila siku ya Jumatatu na Ijumaa, lengo ikiwa ni kupata habari njema, kupata neno la Mungu ili tuweze kulipokea, kujitafakari na vile vile kuangalia tunaweza kuenenda vipi kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Tafakari Dominika ya kwanza Majilio mwaka B wa Kanisa. Kesheni na Salini. Sehemu ya kwanza huanza Dominika ya kwanza ya Majilio na huishia tarehe 16 Disemba. Katika sehemu hii kanisa linawaalika wanawe wote kutafakari juu ya ujio wa pili wa Kristo katika utukufu wake. Sehemu ya pili huanza tarehe 17 hadi tarehe 24 Disemba. Hii ni sehemu ambamo masomo yanatuongoza kutafakari juu ya ujio wa kwanza wa Kristo. Ni wakati wa matayarisho ya sherehe ya kuzaliwa kwake Kristo Yesu, mkombozi wa ulimwengu, yaani sherehe ya Noeli. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa EU Media ama Upashanaji Media, ninaendelea kukushukuru kwa kusubscribe, na kwa watazamaji na wafuatiliaji ambao bado hawajasubscribe, ni nafasi pekee sasa ya kuweza kuungana nasi kwa kuwezesha utume huu wa Upashanaji Media ili uweze kusonga mbele zaidi na zaidi na kuwafikia watu wengi zaidi. Na mpendwa mtazamaji, tuanzie na maingilio. Mwendo wa vipindi vya liturujia ya kanisa unafanana na ule wa maisha ya binadamu, ambayo yana maadhimisho ya pekee na majira ya kukua na kukomaa kwa utulivu. Vivyo hivyo, mwaka wa kanisa una siku kuu na siku za kawaida, vipindi vya pekee, na ni sehemu muhimu zaidi ya mwaka. Inategemea Pasaka na Noeli, sherehe kuu mbili zinazoendesha muda mtakatifu wote, ingawa zimo sikukuu nyingine pia. Katika mwaka wa liturujia ya Kanisa Katoliki, sherehe ya Noeli inaandaliwa na kipindi cha Majilio ambacho kina mambo mawili. Kinakumbusha mwana wa Mungu alivyotujilia mara ya kwanza, na papo hapo kinatuandaa kumpokea atakapokuja siku ya mwisho kwa hukumu wazima na wafu. Neno Majilio maana yake ni ujio. Katika kalenda ya Kanisa Katoliki, Majilio ni kipindi ambacho kimetengwa na kanisa kwa ajili ya kualika waamini wajiandae kumpokea Mungu anayekuja kwetu katika hali ya kibinadamu, Yesu Kristo, mkombozi wa wanadamu wote. Kumbe wakati huu wa Majilio ni wakati ambao sote tunaalikwa kujitayarisha ili tumpokee mkombozi katika hali njema. Kipindi hiki cha Majilio kimegawanywa katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza huanza Dominika ya kwanza ya Majilio na huishia Disemba 16. Katika sehemu hii kanisa linawaalika wanawe wote kutafakari juu ya ujio wa pili wa Kristo katika utukufu wake. Sehemu ya pili huanza Disemba 17 hadi 24. Hii ni sehemu ambapo masomo yanatuongoza kutafakari juu ya ujio wa kwanza wa Kristo. Ni wakati wa matayarisho ya sherehe ya kuzaliwa kwake Kristo, yaani sherehe ya Noeli. Ufafanuzi. Tunapojiandaa kupokea zawadi ya uwepo mtakatifu, zawadi ya Mungu Baba kwetu, ndiye mwanaye mpendwa Yesu Kristo aliye njia, ukweli na uzima. Sote kabisa tunaalikwa tumgeukie Bwana, chemichemi ya wokovu wetu. Tumwabudu kwa uchaji, tukisifu na kuomba baraka ya Mungu. Tunapaswa kutembea katika njia ya Bwana Yesu aliye mwanga wa ulimwengu. Neno lake ni taa ya kutuongoza na ni njia ya miguu yetu. Hakika saa ya ukombozi i karibu. Majilio yanatukumbusha kila mwaka matarajio ya kweli, na hivyo yanaamsha hamu ya kuishi kwa bidii ya kiroho. Katika kipindi hicho tunaadhimisha tumaini la wana wa Israeli lililotimizwa Yesu alipokuja katika unyenyekevu wa umbile letu. Pia tunangojea arudi kwa utukufu kama alivyotekeleza ahadi mara ya kwanza, atazitekeleza pia mara ya pili, ingawa kwake miaka 1000 ni kama siku moja tu. Kati ya majilio hayo mawili, Bwana anatujilia mfululizo kifumbo katika sakramenti, hasa sakramenti ya takatifu, na katika maisha ya kila siku kwa njia ya matukio na ya watu, hasa maskini. Basi tunapaswa kuwa tayari daima kumpokea ili siku ya mwisho tukamlaki naye atukaribishe kwenye uzima wa milele. Pia tunapaswa kumuomba aje kutukomboa, yeye aliye tumaini letu. Katika safari ya Majilio, manabii na watumishi watatu wa Mungu wanatuongoza na kutusindikiza tukutane na Yesu. 1. Nabii Isaya, nabii wa tumaini, mwenye kipaji cha pekee cha kuchochea matazamio ya binadamu na kumhakikishia atatimiziwa na Mwokozi, yaani Masia. 2. Yohane Mbatizaji, mwenye kuhimiza toba kwa kuwa tunapaswa kupindua maisha yetu ili tukutane vema na Kristo. 3. Maria Bikira aliyekuwa tayari kumpokea Masia kwa upendo na kushirikiana naye katika kutimiza mpango wa wokovu. Tukiwafuata hao watatu katika mwaka huu mpya wa liturujia, yaani mwaka B, tunaweza kujipatia maadili yale yanayotuandaa kumpokea Mwokozi anapotujilia, ambayo ndiyo matunda maalumu tunayotarajiwa kuyachuma wakati wa Majilio. 1. Kukesha katika imani, kusali na kutambua ishara za Bwana kutujilia katika nafasi yeyote ya maisha na mwishoni mwa nyakati. 2. Kuongoka kwa kufuata njia nyofu. 3. Kushuhudia furaha inayoletwa na Yesu kwa kuwa na upole na uvumilivu kwa wenzetu, kwa tumaini la kuwa bidii zetu zinauahisha ufalme wa Mungu wenye heri isiyo na mwisho. 4. Kutunza unyenyekevu kwa kufuata mifano ya maskini wa Injili ambao ndio waliompokea Mkombozi. Tusisahau kuwa na majilio yetu wenyewe, kuishi kwa matumaini ya mambo mema ya heri na baraka. Kijana Uwe na matumaini, tegemea mambo mema, kwani asiyetegemea chochote amevunjika moyo, hana hamu ya kuishi tena. Wengine wana majilio ya ndoa, tuwashike mkono. Wapo wenye majilio na matamanio ya kupata amani na mapatano na kuweka silaha chini na kupeana mikono na kula meza moja na kunyanyua glasi ya kidugu pamoja na kuvumiliana. Tuwatie moyo, kwani daima wapatanishi ni wana wa Mungu. Wapo wenye majilio ya kurudi sehemu za ajira na biashara zao, tuwape nafasi tena. Wapo wenye majilio ya kurudi kwenye masakramenti, tuwaombee. Wapo wenye majilio ya upadre, tuwaombee pia. Wapo wenye majilio na shauku ya kuuhisha maisha yao ya wakfu, tuwakumbuke katika sala. Wapo wenye majilio ya elimu, ya kazi, ya biashara, ya kilimo na kadhalika. Wengine hawana majilio yoyote, yaani hawana mpango wowote katika maisha yao, hawana sababu, bado ni wafungwa. Tuwaombee. Hata hivyo, majilio ya kila mmoja yanapotimia hayamridhishi mtu mmoja kwa mmoja, mtu mmoja kwa moja. Ni Kristo tu ndiye anayetimiza hamu zetu zote kwa kututoa kwenye unyonge, kutukumbusha matarajio ya kweli na kuhamsha hamu ya kuishi kwa bidii ya kiroho. Sisi ni watu wa Mungu, naye ni Mungu wetu, hivi ni lazima tujikabidhi kwake. Tuwe wasikivu kwake, tumsikie na kumsikiliza, na halafu tuitende kazi yake. Maisha yetu ni maisha ambayo inabidi yatawaliwe na hali ya kukesha. Kukesha kwa ajili ya nini? Kukesha kwa ajili ya tukio kubwa, ujio wa Kristo. Ni lazima maisha yetu yawe maisha ya wakeshao, kwa maana hatujui ni siku ipi Bwana atakayokuja. Tuwe tayari muda wote, kwani hatuna mtu anayejua siku na saa ya kifo chake. Hali ya watu wanaokesha ni lazima ijitambulishe katika maisha ya kila siku. Kila mmoja wetu pale alipo ni lazima akeshe. Yesu anakuja katika mahali petu pa kazi, wakati wa kupumzika. Pia tunakutana na Yesu katika nafsi za wale tunaoishi nao na katika matukio ya kila siku. Je, tupo tayari kumpokea wakati wowote ajapo? Naam, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Upashanaji Media ama U Media, ni kolamu ya neno la Mungu ama ujumbe kutoka kwa Mungu au message from Allah. Ni matumaini yangu tumesafiri sote katika neno la Mungu kwa wiki hii, na niendelee kukualika kuyazingatia haya ambayo tumealikwa na kanisa, tuweze kuyaishi vema na tuzingatie yale ambayo tumeelekezwa na kualikwa pia. Ni matumaini yangu umepokea habari njema. Tafakari Dominika ya kwanza Majilio mwaka B wa kanisa, yani kesheni na salini. Hivyo kwa kupokea mwaliko huu kwako wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, weka neno la kusema amen. Yani endapo umepokea mwaliko huu wa tafakari ya Dominika ya kwanza ya Majilio ya mwaka B wa kanisa, kesheni na salini, basi ni vema na haki ukijibu amina, kwa maana ya kwamba umepokea mwaliko na ujumbe ambao umetolewa katika tafakari ya Dominika ya kwanza ya Majilio ya mwaka B wa kanisa. Kwa kupokea mwaliko huu, basi jibu au toa komenti yako ama kwa kumshukuru Mungu kwa kupata neno hili basi, ama ujumbe huu, basi unaweza ukapita ukasema amina. Nitakushukuru sana, itakuwa ni vema na haki kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Niendelee kukushukuru kwa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kupitia U Media ama Upashanaji Media. Asante na kwaheri.